Bila shaka kama nilivyokuahidi, ndo hivyo tumerejea katika awamu ya ukumbi wa siasa. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Catherine Simaloe. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Na hii leo tunajiuliza swali kuu ni je, Kenya ipo kwenye njia panda? Na wakati huu nitakuwa pia nikikupa nafasi kuweza kusikia majibu hayo kwa wageni ambao ninao studioni na familia ambazo zimepoteza wapendwa wao kupitia maandamano ya hapo jana ambayo ni Sabasaba zimeendelea kuelezea machungu hayo, huku wakimtaka Rais William Ruto kutafuta suluhu ya vurugu na mauaji ya maafisa ambayo yamesababishwa na maafisa wa polisi ambayo yameshuhudiwa wakati wa maandamano mbalimbali katika taifa hili. Hiyo jana, kulingana na ripoti ya idara ya polisi ni kwamba watu 11 wamefariki dunia, huku msemaji wa polisi akisema kuwa watu hao na pia zaidi ya maafisa 50 wamejeruhiwa wakati wa maandamano hayo. Mali za watu zilichomeka na zingine kuharibiwa wakati wa maandamano yenyewe. Lakini swali kuu ni kwamba ambaye ni kinara wa ODM Raila Odinga anasema kwamba taifa hili linahitaji tu sio mazungumzo bali mazungumzo ya vizazi. Wengi wa Wakenya wakiwa na maswali kuhusiana na masuala ya mazungumzo, wakati ambapo inakumbukwa kwamba mwaka huu ukianza kulikuwepo na mazungumzo, na endapo mazungumzo ni suluhu, na ni wapi ambapo taifa hili linaelekea na suluhu ni gani? Hayo ni baadhi ya yale ambayo tunaangazia siku hii ya leo. Studioni ninaye Daktari Barrack Muluka ambaye ni mshauri wa masuala ya mawasiliano. Karibu sana daktari.
Asante.
Na pia yupo Daktari Martin Oloo ambaye ni wakili na mchanganuzi wa sera za taifa. Karibu.
Asante.
Nitaanza kwa kuuliza swali ambalo Wakenya wengi wanajiuliza siku hii ya leo. Iwapo Kenya ipo kwenye njia panda siku hii ya leo, suluhu ni gani? Ni kipi ambacho kinahitaji kufanyika? Manake inajulikana wazi, ni wazi kwamba wale ambao ni vijana wa taifa hili wana ghadhabu ya zaidi, na sio vijana tu, Wakenya wana ghadhabu. Suluhu ni gani?
Asante sana kwa mara nyingine. Mwanzo kabisa tuweze kukubaliana kwamba tunazungumzia vitu ambavyo vimejiri kwa muda mrefu. Na wakati ambapo vijana hawavifurahii hivi vitu, kuna vijana wa jana ambao ni sisi, wale ambao tuliandamana miaka 35 iliyopita. Na kufikia sasa hatujaridhika na mahali ambapo nchi yetu ipo. Hivyo basi vijana wanapokuwa hawafurahii hayo yanayojiri, ni watu ambao wameweza kuyashiriki haya yanayoendelea kwa muda wa miaka michache tu. Hebu jiulize, sisi ambao tulitoka huko miaka ya 80, miaka ya 70, kama akina James Orengo, akina Koigi wa Wamwere na wengineo, akina Njeru Gathangu, wao nao wanahisi vipi? Na hivi vitu mara nyingi tunapovizungumzia, tunazungumza kwa vitendawili na kwa mafumbo na kuuzunguka uzunguka ukweli na kukataa kuuzingatia kwa njia ya kinaga ubaga. Tunasema polisi, tunasema serikali, tunasema Kenya Kwanza. La hasha. Tunapotafuta kile ambacho kinatusumbua, tukubaliane kwamba asasi tuko nazo, katiba tuko nayo, sheria tuko nazo, na hivi vyote ni vitu ambavyo tumevipanga vizuri sana. Sera tuko nazo. Tujiulize ni kwa nini tukiwa na hivi vyote bado twatatizika. Na kitu ambacho ni cha ukweli ni kwamba hapana nia pale juu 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 zaidi. Sophocles ambaye alikuwa ni mwana tamthilia wa Kiyunani wa kale, aliweza kupanga tamthilia inayojulikana kwa jina la Mfalme Edipode. Na mambo yanapokuwa magumu zaidi, kuna yule mpiga ramli ambaye anamtazama Mfalme Edipode jicho kwa jicho, mboni kwa mboni, na Na kumwambia Mfalme Edipode kwamba ewe Jalali mfalme, yale yanayotutatiza yamesababishwa na wewe. Na katika Biblia pia twamuona Nabii Nathan akiketi naye Mfalme Daudi na kumwambia Mfalme Daudi ya kwamba huyo mtu tunayemzungumzia ni wewe.